Usiku kama mchana kwa leo, nyakati za usiku kwa marubani wa ndege pilots, walezi na mengi. Swali ni je, yapi wanapitia wakiwa wanatoa huduma hiyo? Majibu yote ni kwenye usiku kama mchana. Huyu hapa Ntibashima Edward ambaye ametembelea shirika la ndege la Tanzania ATCL ni na kuzungumza na mmoja wa marubani akiwa tayari kwa safari nyakati za usiku. Huyu hapa kwenye usiku kama mchana.
Yes, e bwana, kama unavyoona nyuma yangu, hii ni ndege aina ya Airbus 220, tunazungumzia Air Tanzania. Kikubwa niko hapa leo na kuja kuweka maneno na rubani wa ndege hii. Tunataka kujua ni mambo gani wanapitia nyakati za usiku wakati wa kusongesha chombo hii. Kumbuka mikoa ya Mwanza, tunazungumzia Zanzibar. Wewe ni mkazi wa Kilimanjaro, basi hii inakuhusu, lakini kwa nyakati za usiku unakula hiki chombo. Ewane, karibu chomboni. Uko vizuri?
100%. Karibu.
Asante, shwari. Mr.
Shwari bros.
nani?
Mimi naitwa Saleh Harun Mwanauta.
Sale?
Harun Mwanauta.
Okay, Bwana Sale, nataka kujua shughuli hizi za kuendesha ndege una muda gani tangu umeanza?
Takriban miaka 10 sasa. Tumeanza tukiwa baada ya kutoka shule moja kwa moja tumeenda kwenye ndege ndogo.
Ni mambo gani mnapitia mkiwa mnatoa huduma hii ya kuendesha ndege nyakati za usiku?
Aha, kwenye ndege kubwa za aina hii ambazo zina system nyingi zinatuwezesha kuruka usiku na mchana, lakini hakuna tofauti kati ya kuruka usiku na mchana kutokana na kwamba hatutumii sana macho wakati tunaruka kwa kuangalia nje. Kama unavyoona hapa ni ngumu kuona kila kitu nje. Kwa hiyo tuna vifaa vya kitaalamu ambavyo vinatuongoza sisi kuruka.
Ni changamoto zipi mnapitia mkiwa mnatoa huduma hii?
Aha, wakati wa usiku kwa kifupi ni kwamba tunasema hauwezi kuona kwa ukubwa wake kutokana na kwamba giza lipo. Hali ya hewa inapochafuka basi unapata mitikisiko kwenye ndege, lakini na kuna maeneo ambayo ni hatari zaidi kupita, kwa hiyo huwa tunalazimika kuyakwepa, na tuna vifaa kama radar ambavyo vinatuonyesha, tunatuma baadhi ya signal ambazo zinaenda, zile signal zikirudi zinatuonyesha ukubwa wa ile wingu na linaweza kuwa na athari gani katika ndege yetu. Kwa hiyo kwenye zile intensity zake kuna vitu vinaitwa color codes ambazo ni tunaziona za kijani, baadaye za njano na baadaye nyekundu na rangi nyingine ya magenta.
E bwana, kama unavyoona chombo ile tayari kwa safari. Tumemsikia rubani akitia maneno, akizungumza mengi, akiweka maneno juu ya yale ambayo anapitia nyakati za usiku wakati wa kusongesha chombo ile pale. E bwana, mimi sina maneno mengi maana mimi sio mtaalamu. Kumbuka kabisa huu ni usiku kama mchana. Hadi wakati mwingine, chao.
Na story kwa ajili ya usiku kama mchana kwa Ntibashima Edward, mcheki tu, msearch Ntibashima kwenye Instagram utampata. Message.